Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake aliyoitoa baada ya hili sakata la mambo ya kutekana na mambo ya mauaji. Kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetaka jamii ielewe mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, amesympathize na jamii, yani kwa maana ameumia na yeye kama jamii ya watu wengine walivyoumia. Lakini ya pili, ametoa kauli ya matumaini. Kauli yake ya matumaini ni kwamba Tanzania ama taifa letu la Tanzania daima atalilinda na litalinda uhai wa kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wananchi wasiwe na hofu, waendelee na shughuli zake wakati serikali ikifanyia kazi kila jambo ambalo limetajwa. Lakini la tatu ni maelekezo yake kwa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia kuchunguza matukio ambayo yanaendelea ili serikali iwe na position ya kutoa tamko, lakini pia kuchukua hatua za nini kinachotakiwa kifanyike ili Tanzania yetu iendelee kuwa salama. Baada ya hapo nijaribu pia kwa vyovyote vile, siwezi kuacha ujumbe wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi aliyoutoa siku za hivi hapa karibuni alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari. Binafsi nilielewa ujumbe wake katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, katika ujumbe wake aliyoutoa, alikuwa anatoa ujumbe wa kukanusha kwamba CCM haihusiki wala haihusiani na utekaji na matukio ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mambo yanayozungumzwa kupitia kwenye vyombo vya habari na mitandao na kila kitu ni propaganda za kisiasa za kutaka kuingiza chama, yani kutaka kuchukua makosa ya mtu mmoja mmoja kuyataka kuyabebesha chama. Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alitoa tahadhari kwa taifa kuhusu kauli na mienendo ya vyama vya siasa zinazoendelea ambavyo lengo lake ni kuchochea watu kuichukia serikali, watu kuichukia jeshi la polisi ambalo kimsingi kazi yake kubwa ni kulinda watu na mali zao. Kwa ujumla, alitoa tahadhari hiyo akiwakumbusha au tukikumbusha kama chama, tukikumbusha Watanzania wote kwamba haya mambo yanayoendelea na hizi chokochoko zinazoendelea zinatakiwa zisifumbiwe macho. Na katika kauli yake alitukumbusha sote kwamba kutokana na mienendo hiyo inayoendelea, taifa likiharibika tutakuwa tumeharibikiwa sote, hakuna mtu atakaye salia. Ni kwamba kila mtu atapata shida, lakini hizo shida zitakuwa zinatokana na watu wachache ambao wanataka kujifanya kwamba wao ndio taifa zaidi ya watu wengine. Watu wote tuko wamoja na taifa letu ni moja. Kwa hiyo tuna wajibu wa kulinda taifa letu na kuhakikisha sote tunaishi maisha ambayo yanapendeza, lakini maisha ambayo yanatufanya kuwe watu wamoja katika taifa letu moja la Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, kidumu Chama cha Mapinduzi.